Wala msifanye uharibifu duniani hali ya kuwa ni wenye kufanya uharibifu kwa aina zote zile za uharibifu katika ardhi, kwa jambazi wa barabarani, kuzuia misafara ya watu, utekaji, walgharati, mashambulizi mbalimbali kama wanavyofanya wale M23 na wengineo, na kupora na unyang'anyi. Wapo watu wapo kwenye mamlaka wanafanya unyang'anyi kwa peni zao, kwa maandishi yao. Kwa mkipunguza vipimo, adhabu yake ni kupatwa na jua kali kama lilivyo hili. Tusababishia wale wauza vitambaa na wauza mchele Tandika. Na wewe pia katika watoto wako, ukipata mtoto mmoja mwema, shukuru Mungu kwa huyo. Au wengine waliokuwa vibaka wezi, ndio tayari. Kadhabati ashabul aikati almursalin, watu wa Madiana na wao walimkadhibisha mtume wao. Mtume wa Madiana ni nani? Ni Shuaibu, ambaye mkwe wake nani? Musa. Tuko pamoja? Idh qala lahum Shuaibu ala tattakun, pindi Shuaibu alivyosema kuwaambia wao, kwa nini hamumuogopi Mungu? Inni lakum rasulun amin, mimi kwenu nyinyi ni mtume mwaminifu sana. Fattakullaha wa ati'un, muogopeni Mungu na nitiini mimi. Wama as'alukum alayhi min ajrin, na wala mimi siwaombi malipo. In ajriya illa ala rabbil alamin, hayakuwa malipo yangu isipokuwa kwa Mungu Bwana wa viumbe wote. Watu wa Shuaibu tatizo lao ni nini? Kama watu watandika sokoni. Nini tatizo watu watandika sokoni na wauza nyama? Matatizo yao kutotimiza kilo na wauza mchele. Usione wanaambiwa watu wa mbali tu. Shida yao wao ilikuwa ni kukamilisha kilo wanayompimia mtu, kukamilisha kitu wanachomuuzia mtu kikawa sawa sawa. Watu wa Madiana hilo walikuwa hawawezi, lazima wakupunje
Hao walikuwa na tepi za moto.
mpaka mizani za moto kama zilivyokuwepo leo. Ukinunua nyama hapo buchani, nenda kaipime tena kwako, ndio utajua kama hawa huwezi. Wewe kuwa na mzani nyumbani kwako, nunua ile nyama buchani, afu nenda kaipime nyumbani kwako, utakuja kuiona hiyo nyama. Aswa wale wanaogopa wanauza bei rahisi. Yaani nyama sehemu nyingine shilingi 10,000, yeye anauza shilingi 9,000, lakini anakupimia nusu na robo baada ya kilo moja. Kwa hiyo maana yake kule ungepoteza buku, hapa ungepoteza 2500. Umeelewa vizuri hapo?
Laiti halali.
Aliwaambia auful kaila, timizeni haki za watu katika kilo na mizani.
Wala takunu minal mukhsirin, na wala msiwepo miongoni mwa watu wenye kupenda kupunguza vipimo. Wailul lilmutaffifin alladhina hum idha iktalu ala nnasi yastawfun wa idha qaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Adhabu kali imewathibitikia wote wanaopunguza vipimo, kipimo chochote unachopima, sawa kiwe cha metric au geometric, sawa. Wala takunu minal mukhsirin, msiwepo miongoni mwa watu wanaopunguza bidhaa za watu. Waznu bilqistas mustaqim, pimeni kwa uadilifu uliokuwa sawa sawa, kwa mizani iliyo sawa. Usimpunje mtu. Kama unaona raha, muongezee anayenunua, usimpunguzie. Wala tabkhasu nnasa ashiyaahum, msiwapunje watu vitu vyao. Wameshakuja kulipia pesa hao. Sawa bila hadmi au alghabni au alkhasbi wa nahwi dhalik, sawa kwa kupunja, kwa kupora au kwa njia yoyote. Wala tathau fil ardi mufsidin, wala msifanye uharibifu duniani hali ya kuwa ni wenye kufanya uharibifu kwa aina zote zile za uharibifu katika ardhi. Kata tarik, kuwa jambazi wa barabarani, kuzuia misafara ya watu, utekaji, walgharati, mashambulizi mbalimbali kama wanavyofanya wale M23 na wengineo, wasalabi wanabi, na kupora na unyang'anyi. Wapo watu wapo kwenye mamlaka wanafanya unyang'anyi kwa peni zao, kwa maandishi yao. Unaweza ukanunua kiwanja sehemu ukanyang'anywa hivi hivi, ukapewa maelezo marefu. Wattaku alladhi khalaqakum waljibillata alawwalin, mwogopeni Mungu ambaye amekuumbeni nyinyi na aliyewaumba wengine waliokuwepo kabla yenu nyinyi. Jibila ni alkhalika bil umami as-sabiqin, Aljaili ni kizazi kinachokuja, Jibila ni kizazi kilichopita.
Qalu innama anta minal mahsurin minal musaharin, wakamwambia Shuaibu, je, umerogwa wewe? Wewe hutaki hela? Yaani tuwajazie tukose hela. Wewe Shuaibu umerogwa. Wako sokoni Tandika hapo, simpo hapo wauza vitambaa, wezi wakubwa. Watu kila siku sokoni Tandika wanalia hapo. Wewe unaona hao watu walikuwa wabaya kweli? Sio walikuwa wabaya mpaka leo tu wabaya. Nunua nyama buchani huko, alafu nenda kaipime kwako uione. Wakati Shuaibu anawakataza, anamwambia umerogwa wewe. Wewe tayari usharogwa. Ma anta illa mashurina suhirta kathiran, umerogwa tena sio kidogo, umerogwa sana. Wama anta illa basharun mithluna, wewe ni mtu kama sisi tu, una utambuzi wowote kuhusu Mungu. Wewe ni mtu kama sisi, tutakea Mungu, sisi tunadhulumu, wewe na kuhusu nini? Tena walasta birasuli, kama wewe shehe, kama una cha ushehe wako chochote, mchawi tu wewe mzee. Wa inna dhunnuka la minal kadhibin, na sisi tuna uhakika wewe ni miongoni mwa waongo. Wa inna dhunnuka minal kadhibin, dhana ya hapa ni dhana ya tahkiki. Sisi tuna hakika wewe ni muongo. Kama wewe sio muongo, fa asqitu alaina kisafan minas samaa, mwambie Mungu wako akate kipande cha mbingu kitufukie basi, tushushie sisi adhabu, nayo ni ya kipande cha mbingu, mbingu ikatike itufunike hapa. Kama wewe mtume kweli, kama wewe dini yenyewe unajua kweli, mwambie Mungu basi. Na hapo watu wanasema nipeleke basi motoni huko. In kunta minas sadiqina, kama wewe mtume kweli, iporomoshe mbingu. Qala rabbi a'lam bima ta'malun, akasema Mungu wangu anatambua kwa yale mnayoyafanya. Fakadhabuhu, wakamkadhibisha Shuaib. Faakhadhahum adhabu yaumin dhal, ikawapata wao adhabu yaumi dhalla. Walitoka nyumbani kwao wakakimbilia maeneo ya bara juu juu ya milima, ndipo Mungu fabatha alaihim sahabatan adallatu, akawaletea wao kiwingu kikawafunika kutokana na ukali wa jua. Maana yake walipatwa na jua kali. Kwa hiyo mkipunguza vipimo, adhabu yake ni kupatwa na jua kali kama lilivyo hii. Tusababishia wale wauza vitambaa na wauza mchele Tandika. Msiulize jua linatoka wapi, waulizeni wafanyabiashara wenu. Asilimia kubwa hawapimi sawa sawa.
Awe muuza mchele au muuza vitambaa au muuza nyama au muuza chochote kile. Asilimia kubwa hawapimi vizuri. Wana mizani za kuja kukaguliwa na mamlaka na wana mizani zao. Fawajadu laha bardan wanada ba'dhuhum ba'd, wakakuta kuna hali ya hewa nzuri ya baridi, wakaitana baadhi yao kuwaita wengine, hata izashtama, kumbe wanajitia kwenye kufa. Hapa kuna baridi mzuri, njoni tukae. Anakuja mwingine, anaitwa mwingine, njoni kuna baridi mzuri, njoni tukae. Kwa hiyo haya kilichowaua ni zile pumzi zao wenyewe, kwa kuwa wengi, sawa. Kwa hiyo zile hewa walizokuwa wanazitoa ndio zikawaua wale walikufa kwa pumzi zao wenyewe. Utagundua unafundisha ustaarabu, msizane watu wengi sehemu moja mtauana kwa sababu ya pumzi. Inatokea kwenye madisko ya watoto na maeneo mengine, mjao wa watu ukiwa mkubwa, watu wanakufa. Leo pakitokea vifo kama hivyo kwenye makumbi hayo, anaitwa na mtu akuja kuchunguza. Qur'ani ishatoa maelezo, unachunguza nini? Watu wakiwa wengi pumzi zao zitawaua, basi unaweza kuchunguza hapo, wakati Qur'ani ishaeleza miaka mingi, miaka 1000 na kitu iliyopita. Unakuja story leo, tukachunguze ilikuwaje, kutoka pale tumepata chanzo cha ajali. Wanakula hela bure tu, haina kazi yote. Chanzo cha ajali, watu walikuwa wengi, hewa ikawa mzito. Tayari Qur'ani ishaeleza zamani. Naelewa vizuri? Kwa hiyo aliyechunguza hajafanya kazi yoyote, kaenda kusoma kachukulia ala, kumbe namna chochote cha kuchunguza, akachunguza kitu gani? Yaani ajali imetokea hapa, inaenda kuchunguzia ofisini. Anachokuja pale anapima tu ukubwa ile eneo, waliingia watu wangapi, kisha pata majibu. Lakini anaamua ili mpate kuamini, anakaa mwezi mzima majibu hayajatoka, ili mpate kuamini kwamba kafanya kazi kubwa, kumbe hakuna hata kazi aliyofanya. Kapima lile eneo na waliingia watu wangapi, kama tulivyojaa leo kwenye msikiti wakati wa swala ya Ijumaa, najua hili linavyowaka, na sisi tuko ndani ya ile jengo. Kwa ile hewa chafu tunapumua, na nje kwa sababu kuna jua kali inalazimisha hewa iingie ndani, ikipenetrate na ya ndani zinakutana, hakuna inayetoka. Na nyinyi mnapumua ovyo, mtakufa. Ni rahisi kufa kama tulivyojaliwa hapa msikitini, ni rahisi kufa. Kwambia maneno ya ukweli ndio hivyo hivyo. Kiafya ni hatari, kwa sababu kwa kuna kupitia hewa kule mlangoni ndio watu washaziba, alafu ndani watu wameshikana hivi. Si mlikuwa mnaona kila watu wanafungua kutoka na hali ya hewa inazidi kuwa mzuri. Ilikuwa kama mfungua watu kutoka nje na hali ya hewa inazidi kuwa mzuri. Sasa tena na khatibu, ukiona hali hiyo, punguza hutuba yako, dakika 10 zinatosha, jambo liishe. Utaua watu. Punguza hotuba yako, watu wakae dakika 10 washamaliza, wameondoka zao. Sio unapandisha maneno tu, unapandisha maneno tu, unaongeza maneno tu, watu wamejaa hivi. Una huruma. Mtume alikuwa anakagua watu waliopo, akisikia mtoto analia, ile swala anaswalisha haraka haraka.
Watu wamejazana kwenye kisikiti kama hiki, maana hiki kinakuwa kimsikiti kwa hapa kwa Tandika. Hasa kwa siku za kimsikiti, sio msikiti tena, kimsikiti kinakuwa. Kwa sababu watu waliokuwepo hapa wanaingia mara tatu kwenye msikiti. Kama watakuwa na kaukaji wa kawaida.
Lazimika swala inaanza watu wanatoka.
Uliona Shadao, unaona misikiti ile kwa Waarabu, swafu moja hapa, moja kwenye kompyuta hapo. Uongo kweli? Ndio maana mkiangalia kwenye TV wakati pale Maka wanaswali unakuta watu wanapita hivi. Wewe unasema pita mtu anayeswali, wale swafu zao moja hapa, moja kwenye kompyuta. Ndio swafu zao walivyozitengeneza. Hawana swafu hivi, ukisujudu unasujudia kwenye kisigino cha mtu, inabidi wahi kuinuka wewe kabla yule mbele yako hajainuka. La sivyo anakukalia. Swafu sio hivi.
Hizo za kutengenezea sisi.
Hivi vya Wachina hivi. Wachina wenyewe ni wafupi. Nyinyi mmenunua kutoka China hivi. Wenyewe Wachina ni wafupi, wamejipima wenyewe. Wachina na Wajapani ndio ya kwao hii. Umenielewa? Wachina, Wajapani, wa Indonesia, wa Malaysia ndio miswala yao, ndio saizi yao. Wewe sema nataka bosati tu, wamekuuzia hilo. Katandika. Usiseme wanakuuzia wewe umenunua mwenyewe. Swafu zao zina distance kubwa mno kuliko za kwetu. Ndio maana kuta ukiangalia ile Maka ile, ukiangalia watu wanavyoswali unakuta watu wanapita hivi.
Yaani ukipata dharura unatoka katikati. Hapa
Yaani maana yake hii nafasi ni pana kweli kweli. Ndio maana mtoto mwingine, mtoto akiwa na usingizi anakuja analala hapa. Anatosha kulala. Sasa hapo utamlaza mtoto mbele yako. Unasujudia kwenye visigino vya mtu. Yaani inabidi wewe wakati wa kusujudi yule wa mbele yako inabidi yeye aanze kusujudi. Alafu na wewe ndio uweke baba yako ruhusu chini, umsubirie yule. Alafu wewe uwe wa kwanza kuinuka kabla ya yeye. Mmenipata hapo? Innahu kana adhaba yawmin adhim. Kwa hiyo waliadhibiwa walivyoenda kwenye kivuli kile, wakawa wanaitana mpaka wakajaa wote, wakapumua pumzi kama ya moto. Fa arsala Allahu alayhim nara, yani zile pumzi zao zikawa ndo gesi za kulipua moto, ukalipuka. Wakana dhalika min adhami aladhab, na ilikuwa hiyo ni adhabu kubwa. Innahu kana adhaba yaumin adhim, ilikuwa ni adhabu ya siku kubwa. Inna fi dhalika la ayatan wama kana aktharuhum mu'minin, hakika katika hilo kuna dalili, lakini wengi wao hawakuwa ni wenye kuamini. Sawa. Wa inna rabbaka lahuwa alazizur rahim. Aya hii tumeikuta mara nyingi eh? Kwa tafsiri yake inafahamika. La'allaka bakhi'un nafsaka an la yakunu mu'minin. Sawa. Wa ila huna yantahi alqisas as-sab'a, mpaka hapa ndio tumemaliza visa saba. Tunavikumbuka kimoja baada ya kingine. Tumesoma visa saba. Uzuri vinarekodiwa, unaweza kuvirudia hapo ukakutana navyo vyote saba. Allati uhiyat li rasulillahi lisarfihi anil hirsi ala islami qaumi, ambavyo ameletewa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili asiumize nafsi yake, kwa kuwa kuna baadhi ya watu hawamwamini. Wakimwamini wachache alizike nao. Na wewe pia katika watoto wako Ukipata mtoto mmoja mwema, shukuru Mungu kwa huyo. Au wengine waliokuwa vibaka wezi, ndio tayari. La'allaka bakhi'un nafsaka, tulianza pale mwanzo wa aya kabisa. La'allaka bakhi'un nafsaka an la yakunu mu'minin, huenda wewe ikapata tabu sana nafsi yako ukajitesa, kwa nini hawa watu hawanisikilizi? Si lazima wakusikilize wote, relax. Sawa. Inna fi dhalika la ayatan wa ma kana aktharuhum mu'minin, hakika hiyo kuna dalili wengi, lakini wengi wao hawaamini. Tambua watu wengi hawana imani. Leo imani zetu zimebaki za majina tu. Huyu anaitwa Omari, anaitwa Abdallah, anaitwa Ali. Ndio imani zetu zimeishia hapo. Baada ya hapo hakuna jingine. Na hiyo sio imani, kwa sababu hata huyo Ali bin Abi Talib kabla ya kusilimu alikuwa anaitwa Ali, na alivyosilimu alikuwa anaitwa nani? Ali. Abdullah ibn Abbas kabla ya kusilimu alikuwa anaitwa Ali Abdullah ibn Abbas, baada ya kusilimu ni Abdullah ibn Abbas. Umar ibn Khattab kabla ya kusilimu alikuwa anaitwa Umar ibn Khattab, na baada ya kusilimu ni Umar ibn Khattab.